Nini chanzo cha haya yote? Watu wanagombana, watu wanasalitiana, watu wanaachana na wengine hata kuuana. Karibu katika kipindi chako bora kabisa cha Mkombozi wa Mahusiano, kipindi ambacho kinakujia kila tarehe 1 ya kila mwezi. Ungana nasi katika sehemu hii.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, karibu kwa mara nyingine tena. Jina langu ni Daktari Isaya Lupogo. Mimi ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu Mzumbe Tanzania, lakini kwa sasa pia ninafanya kazi, ninafundisha kule Chuo Kikuu cha Pretoria, Afrika Kusini. Nipo hapa kwa ajili ya kukuletea mkombozi wa mahusiano. Nakumbuka tu kwamba huu ni mfululizo wa vipindi na vipindi hivi utavipata Lupogo TV katika chaneli yetu murua kabisa ya Lupogo TV. Kila tarehe 1 ya kila mwezi utapata mwendelezo wa vipindi hivi vya mkombozi wa mahusiano. Sasa lengo la kukuletea mkombozi wa mahusiano ni kukukomboa wewe katika uga huu wa mahusiano ambao umekuwa unaleta shida sana sana. Watu wamekuwa wakighafirika, watu wamekuwa wakiua, watu wamekuwa wakijiua kwa sababu ya mahusiano. Nakumbuka tu kwamba isivyo bahati au kwa bahati mbaya sana, ili somo la mahusiano alifundishwi chuoni, alifundishwi shuleni, na katika mihadhara yangu mbalimbali na katika vipindi vyangu mbalimbali katika vyombo mbalimbali vya habari nimewahi kupendekeza kama Wizara ya Elimu itawapendeza, basi somo hili ni vema likaingizwa shuleni, na nimependekeza kwamba linaweza likaingizwa kidato cha 3 mpaka kidato cha 6, kwa sababu huo ndo ni umri ambao watoto wengi wanapevuka na wanaanza habari za mahusiano. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba swala la mahusiano limeachwa na mtu mwenyewe binafsi, na kama ambavyo mnashuhudia na kama ambavyo pia nitakupa cases mbalimbali hapa za watu kuuawa, za watu kuua na kadhalika na kadhalika. Nakumbuka tu kwamba taarifa ambazo mimi nitakupa kama mifano ni baadhi tu ambavyo zimekuwa zikiripotiwa. Labda pengine nikwambie tu, kuna wakati niliwahi kujipa tu muda Jumatatu mpaka Jumapili ninasikiliza taarifa za habari redio chache sana, ilikuwa ni kama redio 2 au 3 kwa siku. Kila siku nilikuwa napata taarifa, nilikuwa napata kama si cases 2 basi moja. Kwa hiyo ilikuwa ina range kutoka kwenye 1 mpaka 2. Kila siku lazima usikie mtu amekufa, mtu amejiua, au kama sio kujiua basi mtu amenusurika kufariki kwa sababu ya mahusiano. Kwa hiyo sasa lengo hapa ni kutaka kukunusuru wewe usiingie katika mtego huo, ama wa kughafirika kimahusiano, ama wa kuua kimahusiano, au wa kuuawa, kuna kujiua au kuua kwa sababu tu ya mahusiano. Sasa swala la mahusiano ni swala ambalo linafurahiwa na watu, lakini pia lina shida zake. Maana mahusiano yako pande mbili, kuna wale ambao wanafurahia na sio tu kuna wale ambao wanafurahia. Na maana kuna wakati watu wanafurahia mahusiano kwenye ndoa, lakini kuna wakati mwingine watu wanapata shida katika mahusiano. Sasa kwa mfano ukijaribu tu hata kufuatilia miziki yetu, utakuta kuna baadhi ya miziki inaimba kuhusu raha na furaha za kimahusiano, na kuna miziki inaimba kuhusu karaha na kero za kimahusiano au mahusiano. Kwa mfano tukisikiliza Power ya Mbosso,
Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pa kukuibia dia. Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Mbosso anaishia power kwa sababu tu ya mapenzi, amempenda mpenzi wake sana. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani kwamba watu wameingia kwenye dimbwi la mapenzi na wanafurahia mapenzi, furaha isiyo kifani. Kama mtu anaweza akazimia, anakosa power kwa sababu tu ya kueleza hisia zake za kimapenzi, unaweza kuona ni namna gani raha ya kiwango cha juu sana. Lakini kwa upande mwingine ukisikiliza Usiwaze ya Stamina, ukisikiliza wimbo wa Usiwaze wa Stamina utaona kwamba Swala la mahusiano, ndoa kwake imeshakuwa ni kero, imeshakuwa ni karaha.
Sijui alinishauri nani se. Okay, twende. Alinifundisha mapenzi kuniambia kuhusu kuoa, alionyesha staili za tendo ila sio maisha ya ndoa. Aliyesema ndoa ndoano, hivi umjinga ni nani? Kafanya nvue samaki kwenye bahari yenye tsunami. Nikiziona picha za harusi najisikia vibaya, namwonea huruma padri pamoja na waimba kwaya. Yale mafunzo ya katekista eti yamepotea mazima. Sadaka misa ya ndoa bora angewapa watoto yatima. Pole wasimamizi wa ndoa kwa ujinga mlosimamia.
Lakini pia ukisikiliza nyimbo za Lord I, za Lord Music, nafikiri na yeye ana nyimbo nyingi sana ambazo analalamika kutokana na kutendwa kimapenzi. Kwa hiyo unaona kwamba hata wasanii wetu wanajaribu kulielezea hili swala katika pande mbili. Kuna upande wenye raha na upande wenye furaha. Lakini nataka nikupitishe ili kuonesha kwamba mahusiano yanaleta shida. Nataka nikupitishe baadhi ya matatizo ambayo watu wamekumbana nayo katika ndoa. Kuna wengine wameachana, kuna wengine wamejiua. Kwa mfano kama tunakumbuka msanii mmoja wa nafikiri ni wa Nigeria, anaitwa Osinachi. Osinachi ni msanii wa Nigeria, anaimba nyimbo, alikuwa anaimba nyimbo, ana nyimbo nzuri sana za Injili.
Ekwueme, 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 chi juru eluigwe wee ju ụwa niile. Ekwueme, ihe kwuru ka ị na-eme. Ekwueme, naanị gị bụ Ekwueme.
Lakini akaishia kuuawa na mpenzi wake, na mume wake akamuua kwa sababu ya mahusiano. Lakini kama tunakumbuka pia, ukifuatilia ripoti ya takwimu za uhalifu na usalama barabarani inayotolewa kila mwaka na Jeshi la Polisi nchini Tanzania, inaonyesha kwamba moja ya vyanzo vinavyoongoza kwa vifo ni wivu wa kimapenzi. Sasa unajua hii ni ripoti ya serikali inaonyesha kwamba moja ya vyanzo vinavyosababisha vifo ni wivu wa mapenzi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tatizo hili ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo tupo hapa, ukiendelea kufuatilia kipindi hiki na mfululizo wa vipindi vingine, unaweza ukapata namna ya kuweza kujinasua katika huu mtego. Ndio maana tukasema kwamba kipindi hiki itakuwa ni mkombozi wa mahusiano yako. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna ripoti ya haki za binadamu inayotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kila mwaka, inaonyesha idadi ya vifo vinavyotokana na wivu wa kimapenzi inapanda kila mwaka. Unaona? Kila mwaka. Pia kwa ujumla nchini Tanzania wastani wa watu 20 hufariki kutokana na wivu wa kimapenzi kila baada ya miezi miwili, huku wanawake wakiwa ndo waathirika wakubwa. Sasa hizi ni data na zinatoka kwenye ripoti ambazo ni ripoti madhubuti. Sasa jiulize wewe unafanya nini ili kukwepa mtego huu wa masuala ya kuumizwa au kughafilika kimahusiano. Lakini labda pengine nikujuze tu, kuna taarifa za vifo vya wivu wa kimapenzi mbalimbali kwenye vyuo mbalimbali. Mara nyingi nilijaribu kufanya utafiti wa kupitia hizo taarifa za watu kujiua, za watu kugombana katika vyuo. Sasa kwa mfano, mwaka 1999 mwanafunzi wa kike aliyefariki kwa kunywa vidonge vya chloroquine kutokana na kilichotajwa ni kusalitiwa na boyfriend wake. Huu ulikuwa ni mwaka 1999 na huyu alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ambaye anaitwa Levina. Alikunywa vidonge zamani kabisa vikiitwa chloroquine kwa sababu tu ya kusalitiwa na huyo boyfriend wake. Lakini mwaka 2009 chuo kikuu cha Dar es Salaam katika hostel za Mabibo, mwanafunzi wa kiume alimuua mpenzi wake kwa kumchoma kisu tumboni kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Labda pengine hili swala, hii kesi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ya mwaka 2009 ninavyoieleza, ninaieleza kwa uchungu sana, kwa sababu hao watu ambao walichomana visu walikuwa ni classmates wetu. Ina maana tulikuwa tunasoma nao darasa moja pale chuo kikuu cha Dar es Salaam campus ya DUCE. Walikuwa ni wanafunzi wenzetu, tulikuwa tunahudhuria mihadhara pamoja, lakini mwanaume huyu mwenzetu akamchoma kisu rafiki yake wa kike. Ilihuzunisha sana, kwa hiyo tukampoteza kama hivyo. Kwa hiyo tunaposema kwamba unahitajika ukombozi wa mahusiano, tunamaanisha kwamba kweli kuna mambo yametokea ni ya kuhuzunisha, ni ya kusikitisha sana. Nikiendelea kukupatia taarifa hizi kutoka vyuoni, mfano mwingine ni mwaka 2013 mwanafunzi wa kike chuo kikuu cha Dar es Salaam aliuawa na mpenzi wake kwa sababu ya wivu wa kimapenzi mwaka 2013. Lakini mwaka 2018 katika chuo cha biashara CBE, mwanafunzi wa kiume alifariki kwa kudondoka kutoka ghorofani kwenye hostel baada ya ugomvi. Na ugomvi huo ni kugombania msichana. Maana baada ya ugomvi mmoja akadondoshwa kutoka ghorofani akaanguka, akafariki. Lakini mwaka huo huo 2018 tukienda hapo chuo kikuu cha Dodoma, mhadhiri wa kike aliripotiwa kuuawa na mpenzi wake kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Vile vile mwaka 2023 mwanafunzi wa chuo kikuu cha ushirika Moshi aliripotiwa kujiua kwa kujinyonga kwa sababu ya kukataliwa na mwanamke aliyemlipia pango ya nyumba na kumnunulia simu ya iPhone. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni kiasi gani mahusiano, mapenzi yanasababisha matatizo makubwa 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 sana. Na hapa nimekupatia tu mifano michache, sijakuambia sijakuambia ile kesi ya Arusha iliyotokea bwana mmoja akamuua mpenzi wake. Unaona kabisa mtu ana hela nyingi, na alikuwa ni mchimba madini yule, lakini bado akamuua mpenzi wake. Hapo sijakuambia mtu ambaye anaitwa Bill Gates. Bill Gates pia pamoja na utajiri wake mkubwa, lakini aliweka wazi kabisa kwamba ndoa yake imevunjika. Lakini kama hiyo haitoshi, mwaka 2019 ndoa ya tajiri mwingine duniani aitwaye Jeff Bezos ilivunjika baada ya kudumu kwa miaka 25 tu. Lakini kwa taarifa tu, kama wengi hamjui, aliyewahi kuwa mchezaji bora duniani Pele aliwahi kuoa mara tatu. Ina maana mke wa kwanza aliyekuwa naye wakati wa mauti yanamfika alikuwa ni mke wa tatu. Mke ambaye alikuwa naye wakati mauti unamfika ilipotiwa kwamba ni mke wa tatu baada ya kuachana na mke wa kwanza na mke wa pili. Sasa kama mchezaji mkubwa ana hela nyingi bado mahusiano yanamsumbua, wewe na mimi ni nani tusisumbuke na mahusiano? Kwa hiyo mifano ipo mingi sana. Kwa mfano inaripotiwa tajiri wa Afrika Ali Dangote aliwahi kuripotiwa kuoa na kuachana na wake zake mara mbili. Huyo ni Ali Dangote. Sasa tunaweza tukaona kwamba mahusiano si tu yanawasumbua watu wachache, yanawasumbua watu wengi, watu wengi, watu wengi, wengi, wengi sana. Sasa swala la mahusiano, mimi nimefanya utafiti na nimeandika kitabu hiki hapa. Kitabu kinaitwa Nadharia ya Utofauti katika Ndoa na Mahusiano ya Kimapenzi. Ni kitabu ambacho kinauzwa na mimi mwenyewe na ninashukuru Mungu hiki kitabu kimepata mrejesho mkubwa sana. Nafikiri maamuzi ya kufanya vipindi hivi ni kwa sababu ya mrejesho wa hiki kitabu. Hiki kitabu kinatumika kama kitabu cha kiada katika Chuo Kikuu cha Makerere. Kitabu hiki kinatumiwa na madaktari watatu ninaofahamu kama tiba kwa wagonjwa wao ambao wanakuja kwa sababu ya matatizo mbalimbali, lakini baadaye daktari anaona kwamba matatizo ya msingi wake ni mahusiano. Lakini kuna bwana mmoja alinifanya hiyo siku nifurahi na nisile chakula niliposikia kwamba yeye hakimu mmoja wa huku Dar es Salaam anakitumia kitabu changu kwa ajili ya kutatua kesi kabla watu hawajapanda kizimbani. Kwa hiyo niliona kwamba kwa kuwa watu wengi hawana uwezo wa kununua hiki kitabu, kupitia Lupogo TV wataweza kupata ujumbe huu, wataweza kupata elimu hii bure. Sasa kwa kuwa kipindi changu hiki kinakuwa ni cha dakika chache, ninaomba nidokeze tu jambo moja ambalo litakuja kufafanuliwa kwenye kipindi au vipindi vinavyokuja. Sasa unaweza ukajiuliza, tunafanyeje sasa? Matatizo ni mengi, mahusiano yanasumbua, watu wanajiua, watu wanakufa, tunafanyeje sasa? Sasa mara nyingi sana watu huwa hawaelezi msingi wa tatizo. Mara nyingi mtu ukimuuliza kwa nini umesaliti, kwa nini mtu amesalitiwa, jibu linalokuja rahisi tu, usaliti.
Sasa usaliti ni jibu jepesi sana na si msingi huo wa hayo matatizo. Sasa nataka nikupitishe kwenye vyanzo vya msingi vya migogoro katika ndoa na mahusiano ya kimapenzi. Kuna vyanzo takribani 7. Chanzo cha kwanza cha mgogoro ni uzito wa utofauti uliopo kati ya mwanamke na mwanaume. Sasa kwenye kipindi hiki nitakutajia tu, baadaye tutakuja kufafanua. Ya kwanza ni uzito wa utofauti uliopo kati ya mwanamke na mwanaume, hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni mvuto wa jinsi tofauti, kwa Kiingereza wanasema attraction to opposite sex. Tatu ni kanuni ya uhitaji na upatikanaji, kwa Kiingereza tunasema demand and supply. Nitakufafanulia kwenye vipindi vinavyofuata. Nne ni ukinaifu, kanuni ya ukinaifu. Tano ni ubinafsi. Sita na mwisho ni mapokeo hasi kwa jambo jipya. Sasa haya maswala ukiyafahamu vizuri na kuweza kuyakabili vema, unaweza ukapunguza sana au ukakwepa sana kuingia kwenye mtego wa kuwa na shida katika mahusiano. Sasa kipindi kijacho nitakupitisha katika hizi sababu, hizi vyanzo vya msingi, na tutaanza na uzito wa utofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Huo utofauti unachangia vipi kwenye huu mgogoro, kwenye haya majanga ya kimahusiano? Au pengine kudokeza tu, kuna utofauti mkubwa sana kati ya mwanamke na mwanaume, na ndoa inajengwa na watu wawili, kuna mwanamke na mwanaume. Sasa ipo hivi, uhalisia ni kwamba pale panapotokea na pande mbili ambazo ni tofauti, kadri ya utofauti unavyozidi kuwa mkubwa kati ya hizi pande mbili, na kukinzana kunakuwa kukubwa. Ndio maana tuna vyama vya siasa havijawahi kupatana hata siku moja, kwa sababu hivi vyama vina itikadi tofauti. Kwa hiyo kumbe, unapoingia kwenye mahusiano, kwa kuwa utofauti wa mwanamke na mwanaume ni mkubwa sana, yani utofauti wa ke na me ni kama mithili ya mbingu na ardhi. Hao watu wakikaa pamoja kukinzana ni lazima, na wakikinzana lazima wagombane. Ndio maana kwenye hiki kitabu mimi nisema kwamba ukiona wanandoa wanaishi pamoja na hawajawahi kugombana, basi ujue mmoja wao ni chizi, inabidi aharakishwe Mirembe mapema sana. Lakini kama wote mnafikiri lazima mgombane, lakini kugombana kwenyewe ukishajua kwamba kuna kukinzana, mnagombana, mnapatana na maisha yanasonga. Mwezi ujao tutaendelea na chanzo kingine, au tutaanza kwanza na chanzo hiki kutoa mifano hapa na pale, baadaye tutaendelea na vyanzo vingine. Karibu sana kwenye Mkombozi wa Mahusiano, na mimi ni Daktari Isaya Lupogo, mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe. Hadi wakati mwingine, na kuthamini sana wewe unayetenga muda kuangalia Lupogo TV.
Kwa hayo na mengine mengi, pata nakala yako ya kitabu cha Nadharia ya Utofauti katika Ndoa na Mahusiano ya Kimapenzi kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kitabu hiki kimeandikwa na Daktari Isaya Lupogo. Mawasiliano.
Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment.